Mwenye shughuli bwana, wewe utasubiri. Bwana Mzee Mashuka, kwanza hongera sana kwa ushindi wa leo, lakini nataka uniambie jana na leo ipi tamu?
Kwanza naipokea hongera yako, lakini hizi hongera zitazidi. Hizi hongera zitakuwa nyingi kushinda uwezo wetu. Hii ukisema kwamba jana na leo umeionaje, ya leo tamu kushinda ya jana. Utamu wake kwanza umekuja kwa sababu sisi ukiwa uko ndani uangalie vya nje, si ndio?
Ndio.
Kwa na maana kwamba makamu wa rais katuthibitishia kwamba tumejaza uwanja nje na ndani, yaani uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru zimefungwa TV, ushaelewa? Kwa hiyo ndo maana halisi ya Yanga Africa Sports Club.
Umejaza ndani
na nje, yaani uwanja mkubwa na mdogo vyote vimejaa full house.
Tiketi za bure hizi.
Zabule wapi? Sisi wananchi tunasema hivi, hatuna mbambamba ya kupeleka tiketi kwenye matawi. Sisi tunakata tiketi. Mimi nimekuja hapa, watu wanatafuta tiketi, wanauziwa tiketi 30,000. Ya tiketi 5,000 wanauziwa shilingi 20,000. Tiketi ya shilingi 10,000 wanauziwa 30,000.
Tamasha limeenda vizuri. Nataka uniambie namna ambavyo Haji Sunday Manara nini?
Kwanza hemu ngoja kwanza hapa, kitu ambacho kwamba sasa inabidi tubadilike wa Tanzania, ulanguzi wa kadi wa tiketi.
Sawa, karibu.
Yaani watu waache kulangua tiketi jamani, wanawasofisha wengine ambao wana hali ya chini. We unapolangua tiketi 10,000 au sio elfu ngapi, alafu nakuja unamuuzia mtu tiketi 5,000 kwa 20,000, ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, ujumbe mzuri umefika. Nataka watu walimisi Haji Sunday Manara na leo amefanya utambulisho wake pale. Nataka uniambie ubunifu ulitosha? Manara kafanya kitu ambacho ulitarajia au kafanya kitu cha daraja la katikati la chini?
Ujue katika maisha ya Manara, kwanza naweza nikasema kwamba duniani au tuseme Afrika hii hakuna superstar kama Manara. Manara na kitu cha kipekee ambacho kwamba haigwi na mtu mwingine yoyote, na ndio maana ukiangalia pale akasema kwamba sauti ya mwanaume inatokea tumboni, haitokei puani. Si unanielewa? Kwa una maana kwamba unapomwongelea Manara, yaani unamwongelea msemaji wa dunia. Yule pale wakati yuko Simba ndo alikuwa msemaji wa Kafu, si unanielewa? Ila wengine wamekuja pale kwa Simba pale wamekuja kufata mkumbo wa mtu aliyepita. Hivi unaweza ukaniambia kwamba Ahmed Ally kafanya makubwa kuliko Haji Manara akiwa Simba mpaka mwite msemaji la Kafu? Manara kashinda kashiriki klabu bingwa mara 4 mfululizo, na ndio maana akamuita mzee nani msemaji la Kafu, na yule alikuwa akiongea kaongea kweli. Wakati Manara hayupo, watu tulikuwa tunazunguka mtaani kwa ajili ya kuomba mashabiki waje uwanjani, lakini Manara akafanya kitu alichokuwa anakifanya Simba, kakaa tu kwenye press kasema wananchi njoeni uwanjani,
Mmeitika.
Tumeitika. Kama kuna mtu anabisha wakati Manara yuko Simba, nani alikuwa anapita na kispika mtaani?